Wenye kuponda hicho.
Sasa wengine msonge.
Sasa wengine msonge.
Shosho tena wewe hujui, usisimame nyuma ya watoto wako.
Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa. Nao watumishi wa Daudi wakaogopa wa kumwambia ya kuwa mtoto amekufa, maana walisema, angalieni, yule mtoto alipokuwa angali hai, tulisema naye asitusikilize sauti zetu. Basi hatazidi kujisumbua tukimwambia ya kuwa mtoto amekufa. Lakini alipoona ya kwamba watumishi wake wananong'onezana, Daudi alitambua ya kuwa mtoto amekufa. Basi Daudi akawauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao wakasema, amekufa. Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaogopa, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani mwa Bwana akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake, na alipotaka kumwandalia chakula, naye akala. Mtumishi wake wakamwambia, ni neno gani hili ulilolitenda? Ulifunga na kulia kwa ajili ya mtoto alipokuwa hai, lakini mtoto alipokuwa amekufa, uliinuka ukala chakula. Akasema, mtoto alipokuwa hai nalifunga nikalia, kwa maana nalisema, ni nani ajuaye kwamba Bwana atanihurumia mtoto apate kuishi? Lakini sasa amekufa, nifungie nini? Je, naweza kumrudisha tena? Mimi nitakwenda kwake, lakini yeye hatarudi kwangu.
Ni asante Papa, asante Mwana, Roho Mtakatifu. Wakati mtoto amekuwa mgonjwa, hawakuweza kukula na kunywa, maana Bwana Mungu wetu waliangalia wakaona mtoto wetu anataabika kwa magonjwa. Lakini wakati huu mtoto vile ameenda kwa Mungu, Papa wetu, watakula, watakunywa, watajipaka ili wakaweza kumweka utukufu wote kwa Mungu. Papa wetu, na kuomba Bwana Mungu wetu, huyu mtoto Bwana tunamkabidhi mkononi mwako. Mwokozi Mungu wetu, mkaribishe, maisha yake yote yako tu mkononi mwako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama maua, kisha hukatwa, hukimbia kama vile kivuli, wala hakai kamwe.
Papa Mungu, katika jina la Yesu Kristo, wakati mtoto huyu alikuwa Bwana, aliweza kukaa, lakini amekata roho yake. Papa, tunaweka mbele yako, ukaweza kumkaribisha katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, nimekushukuru Bwana kwa kazi ambayo ulianza. Tumemaliza kuweka mwili ardhini Bwana. Roho ya mtoto iko mikononi mwako. Baba, anasema ya kwamba Bwana, mji huu utaweka ndani baraka. Kazi ya mwovu shetani kuweza tena kuvaa viwiliwili ya sura ya mtoto, kurejea tena kusumbua ndani ya mji huu, tunakataa ikapate kushindwa. Tunapinga kila kazi ya giza, watu wa ushirikina Bwana, kuanza kusukuma tena mambo yasiyofaa kinyume na mji huu. Yesu ondoa, Baba ondoa. Kuanzia sasa Bwana utahifadhi kaburi hili Bwana hadi tarumbeta itakapolia. Ni kwa Yesu Kristo nami nakuomba.
Amen.
Amen. Katika njia zao tunakataa ikapate kushindwa. Kila huzuni ambayo itawaandama hata kuwafinyilia chini Bwana, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Taweza kuwapa nguvu ambao Bwana hawajakuwa na hamu ya kukula, Baba utaleta hamu wa kula chakula. Ni kwa sababu mtoto ameenda na hatarudi. Bwana utawahifadhi wanapoenda, tunaomba amani katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini.
Oyira mirembe, ira mirembe, mu Yesu, ira mirembe, ira mirembe, ira mirembe, ira mirembe, ira mirembe, ira mirembe.
Papa Tinya.
Nyumba ni ile ile ile. Batia mlia.
Irati. Lakini rangaikisema.
Enda pole pole, simama huko kwanza. Huyu ndiye ananawa kwanza, mama alafu baba.